Ya mfuatiliaji TOPLEVELTZ, tunaye yule mwanadada mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi katika game ya muziki wa Bongo Flava, naye si mwingine ni Nuru Spice. Mambo mimi mzima kabisa, mambo anasemaje?
Poa mzima. Freshi.
Okay, naona vipi kwanza mapokezi ambayo mashabiki wamekupokea katika muziki wa Bongo Flava?
Nashukuru Mungu, mapokezi ni mazuri sana, yani zaidi ya nilivyotegemea. Na ukiangalia sina kazi nyingi. Yeah.
Na labda wewe mara ya kwanza kabisa wakati unaanza kuingia katika music, ulikuwa kitu gani unakihofia hasa katika game ya muziki?
Promotion. Unafahamu eh? Sababu ni ngumu sana kwa msanii ambaye anaanza, unafahamu eh? Watu hawamfahamu, watu wakaamini kila anachokifanya. Lakini nashukuru Mungu napata njia. Unafahamu eh? Napata njia nyingi za namna gani mziki wangu unaweza ukapanuka zaidi na zaidi.
Ya, na tunajua kwenye muziki huwa kuna kuwaga na mambo mengi sana. Labda changamoto kubwa sana ambayo unakutana nayo kama mwanamuziki ambaye ndio unaingia sasa katika muziki wa Bongo Flava. Changamoto kubwa gani ambayo unakutana nayo kwenye ma DJs, manager, producer, changamoto kubwa kwako inakuwa ni ipi?
Changamoto ni nyingi, especially mimi ni mtoto wa kike, unafahamu eh? Lakini baadhi nimeshazizoea. Umeona? Lakini kwa sasa hivi nimeanza kuzoea. Umeelewa? Kwa mfano kutakwa ni kitu ambacho sasa hivi imebidi nizoee. Unafahamu? Ila changamoto kubwa kwa upande wangu ni time, sababu mimi kama mimi mpaka sasa hivi mimi nasimama kama manager, kama msanii, kama promoter, unaona eh? Kwa hiyo kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja ni changamoto.
Okay, labda unaweza ukatuambia labda kuna mtu yoyote ambaye katika DJs, producer ama mashabiki ambaye alisha kuingiza masuala ya mahusiano katika kazi.
Yaani hizo ni nyingi.
Mtu dakezee kidogo ili mtu aweze kutambua labda mtu fulani mimi aliweza kunifanyia hivi na sijapenda. Tuone noma.
Unajua nini? Hili swali waga linaulizwa sana, lakini kiukweli siwezi kumtaja au siwezi kuwataja kwa sababu ni wengi. Ila wewe jua tu kwamba maproducer, madirector, siwezi kutaja, wengine wanakuwa wanaingia na tamaa. Unafahamu eh? Unajua unapokuwa mtoto wa kike,
Mtoto wa kike mkali mzuri nini?
you already know. Sawa, yeah.
Na wewe tunakuona ni mwanamuziki ambaye huwa tunakuona sana huwa una support sana Harmonize. Na hivi juzi tumesikia Harmonize ametoka Wasafi WCB. Wewe kwa upande wako hili swala Nuru Spice unaizungumziaje?
Mimi kwa upande wangu Harmonize namfahamu, sawa. Ni mtu ambaye nilijua kabisa mwisho wa siku yani lazima yeye ndo atakuwa boss. Umeelewa? Kwa mimi kwa kitu amefanya Harmonize, I'm so proud of him. Unafahamu eh? Sababu hata wewe ukiwa mtoto kwa baba na mama, sio kila siku utakuwa kwa baba na mama. Kuna sometime ikifika you need to move on. Unaona? Kwa hiyo kwa kitu amefanya Harmonize, big up.
Kwa hiyo unamsupport kwa asilimia 100.
Yani 100%.
Wewe labda uone labda Harmonize kitu kutoka Wasafi inaweza kumshusha katika muziki wake.
Hakuna kitu kama hicho. Unajua licha ya Wasafi tulishamuona Harmonize kwamba ana kitu ndani. Umeelewa? Wasafi is just a name. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sidhani kwamba eti ameondoka Wasafi brand yake itashuka. No, talent bado iko na Harmonize.
Labda sasa hivi Harmonize aseme namtaka Nuru Spice awe msanii wa kike kwenye Konde Gang. Wewe utakubali kuingia Konde Gang?
I'm already very very ready.
Time yote open.
My brother, anytime if you need me, I'm here for you, man.
Kama nakusikia sasa hivi Harmonize kupitia TOPLEVELTZ, unaweza kumwambia kitu gani kuhusu labda kukusupport wewe kama mdogo wake ambaye unamkubali pia?
Kwanza natamani nionane na Harmonize, nizungumze naye. Umeelewa? Ila na imani kupitia media, kupitia hii talent nilionayo, Harmonize atanijua mimi ni nani na tutafanya vitu vikubwa sana.
Wewe ni wa Tandahimba kule Chitoholi.
Ni Watandaimba kabisa.
Yeah, sasa na labda ikitokea labda tuseme connection nyingine la soko na game tena uingie Wasafi, kwa upande wako utakubali utakataa hii deal?
Unajua nini? Mimi ninachokitaka ni kuonyesha Wasafi.
Wakanipokea as msanii mwenye talent. Niko tayari kwa sababu mimi I'm ready for, yani mimi niko tayari kwa ajili ya show. Nahitaji nionyeshe watu what I have. Umeelewa? No matter nani. Umeshanielewa eh? Yeah.
Labda kwa siku za usoni za mbeleni sasa hivi tutegemee kumuona Nuru Spice akija na ngoma mpya.
Yaani hivi ninavyokuambia kushoot nyimbo yangu mpya. Na ziko zingine ambazo kuna nayoenda kumalizia kesho. Vitu vingi sana vizuri vinakuja.
Itakuwa ni audio, itakuwa ni video na audio.
Hii ni video. Naenda kushoot yani video.
Labda mashabiki wako ambao wanampenda Nuru Spice, ambao bado pia hawajamjua Nuru Spice ni nani, unaweza ukawaambia kitu gani?
Nuru Spice ni upcoming singer ambaye anajiamini, sawa? Ameingia kwenye game rasmi. Nuru Spice unaweza ukampata mitandaoni. Yeah, yani Nuru Spice ni mwanamuziki ambaye ndo anaanza, anajiamini na anajua.
Wewe katika msanii wa kike Tanzania, msanii gani ambaye unamkubali, yani unamzimia kinyama nyama?
Wa kike. Napenda wengi lakini kuna wasanii ambao waga na appreciate juhudi zao. Kuna Vanessa, kuna Nandy. Yeah.
Vanessa Mdee na nani?
Yeah, nakubali kwa sababu wanaonyesha uwezo wao. Hapo wako serious. Yeah.
Okay, Nuru Spice, ili tumalize kufunga interview yetu, nataka tu uwape mashabiki wako waelewe kidogo kwa Nuru Spice ana kitu kama kitu cha dakika moja hivi.
Kipi au cha zamani?
Cha zamani kipya achana nacho kwanza. Hiki cha zamani kidogo.
Ananifanya niringe mtaani hilazi mimi jamani, na so zile boringo na ngai kanipenda janitamani, nami napenda vibaya, napenda tena vibaya, watu wanachonga vibaya, wanacheka kumbe wabaya.
Eh bwana, noma, asante sana. Fuatilia TOPLEVELTZ ilikuwa ni interview na mwanamuziki wa kike ambaye anakuja kwa kasi sasa hivi katika muziki wa Bongo Flava, na si mwingine ni Nuru Spice. Asante, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na kwenye Instagram tucheke hivyo hivyo kama TOPLEVELTZ. I love you.